Iko shule nyingine ilikuwa imejipanga na kuiba mtihani kwenye shule tofauti. Ikishapata ule mtihani, nyie mkienda kule hata mkimaki hamtaona wizi wa mtihani kule. Wanakuja wamechukua, wanaingiza wanafunzi kwenye bwalo. Halafu wanafanyisha mtihani kwanza, halafu ndio wanaenda kufanya mtihani. Tumewafungia kama kituo cha mtihani. Tumekuwa tough kidogo ili kudanganya wazazi kwamba sisi tunafundisha vizuri. Kama unafundisha vizuri mtoto si atafaulu. Mitihani yetu si ndio hiyo hiyo tu. Kwa kuiba mtihani. Kwa hiyo tathmini hii tunaifanya lazima iendelee na hatua nzuri sana za baraza. Excellent work you are doing. Sasa hivi wanafanya hiyo, wanasema TAKUKURU nini? Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sasa wamesema kabla ya kupambana na wizi wanazuia wizi. Kwa kuna watu wamedakwa, unajaribu kuiba tap umeshikwa. Na nyie mlioko hapa wengi ni makatibu wa kamati za mitihani za mkoa, mnafanya kazi nzuri sana, tunawapongeza, tunawashukuru. Hatuwezi kudanganya watu. Alafu ubora wa elimu yetu kwa uongo uongo huo haitupeleki popote. Utakuja kuona rubani hajui hata kurusha ndege kwa sababu kapata mtihani kwa wizi. Daktari hajui kutibu vizuri kwa sababu kapita kwa wizi. Alafu unamfundisha mtoto mdogo wizi ndio njia ya kuishi. Alafu unajengaje taifa ambalo halina integrity? Lakini wale waliojaribu tumewadaka wakae humo humo ndani. Wako wengine wako ndani wanashtakiwa kwa uhujumu uchumi. Lakini sheria mpya tunafanya amendment ya sheria iko kwenye mchakato sasa hivi. Ukaiba mtihani ni uhujumu uchumi. Kaa ndani kwanza mpaka uchunguzi ukamilike. Tunataka tuwatumie jinamizi hawa watu wanataka kuvuruga elimu yetu kwa kujitafutia maslahi binafsi. Na kwenye hilo hata hivi KPI tunazotoa kwa shule zetu, jambo zuri tunaliunga mkono, tuendelee nalo, lakini tujihakikishie kwamba hakuna watu watakuwa tempted kuvuruga mitihani ili aonekane ametimiza KPI.